Tukiwa huru kama wenyeji wa Kitui County.
Muungano wa walimu wa KUPPET tawi la Trans Nzoia umetishia kulemaza masomo iwapo serikali itaendelea kufumbia macho masaibu ya walimu, ikiwemo ajira ya kudumu kwa walimu wa sekondari msingi na ukandamizaji katika zoezi la upandishaji vyeo. Wakishiriki maandamano mjini Kitale, walimu hao kupitia katibu wao mkuu tawi la Trans Nzoia Dan Kutai wametaka serikali kutilia maanani kilio cha walimu wa sekondari msingi ambao bado wanaendelea kuhudumu kwa kandarasi za muda wa kupokea mishahara wa shilingi 17,000 kwa mwezi. Walimu hao sasa wanasema iwapo masuala haya hayatashughulikiwa kwa haraka watalazimika kulemaza masomo. Aidha, wameelezea kusikitishwa kwao na namna malipo ya walimu waliosimamia na kusahihisha mitihani ya kitaifa wa kidato cha nne mwaka jana yamecheleweshwa.
Their services to KNEC last year, and to make the matter more distinct, up to this moment they are yet to be paid. I'm asking the question that these teachers are posing before the government. Is this government really fair to these people? No. Are they really fair to you?
No. We are going to take the most firm step that has never been taken before. Yes. We want the government to listen to us. Yes. We have the plan. Yes. We have the intention. Yes. And we are going to execute with their permission or without their permission. Yes.
If at all the government is not going to honor the pledge of paying the examiners, of paying the KNEC supervisors, of paying KNEC invigilators, We are going to paralyze our learning completely.
Yes.
Yes. Alafu tunasema kwamba wanafunzi itabidi wamefunzwa na ulimwengu.
Na shinikizo linaendelea kuongezeka.